Mwanamichezo, karibu sana. Niko na mwenezi wa Young Africans Jimmy Kindoki hapa na tuko maeneo ya Kimara Stopover, ambapo hapa kunapatikana miongoni mwa matawi maarufu sana ya Young Africans, tawi ambalo lina mvuto wa namna yake kulinganisha na yale ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye ligi ya NBC na mambo ambayo yanahusu Young Africans kiujumla. Tuko hapa lengo ikiwa ni tayari harakati za kuuza tiketi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika unamkutanisha Yanga dhidi ya Al Hilal kutokea Sudan. Tayari zimeanza kuuzwa tiketi hizo na wanachama wa Stopover wako hapa wananunua tiketi pamoja na kujisajili kwenye kadi za wanachama. Niko na mwenezi Jimmy Kindoki, atatupitisha vilivyo kutueleza lile ambayo lilikuwa linafanyika hapa na vingi ambavyo utavifahamu na kuvisikia kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika. Mwenyeji ni Yanga, mgeni Al Hilal, uwanja ni dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana. Naitwa Diego, picha kwa William Trends. Tuzungumze na mwenezi Suasao GSM Water, bosi kasema kata kiu. Kwa shilingi 500 tu unapata maji madukani mote Tanzania na unakata kiu na mambo yanakuwa safi. Mwenezi, vipi hali?
Bwana, niambie Diego.
Uko sawa?
Tuko vizuri.
Mambo tele bie.
Mambo yako vizuri. Kwanza niwapongeze sana Mpenja TV.
Shukran. Shukran.
Kusema ule ukweli, sasa hivi utamaduni ni wa kupongezana mtu akiwa yuko hai, akiwa anapambana na watu wanaona. Ni ngumu kuona online media inakwenda kufanya coverage kwenye level ya matawi, lakini Mpenja TV mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila habari inayohusu soka, michezo mbalimbali kuanzia kwenye grassroots, nyinyi mmekuwa mkiwa sambamba na wadau wengi sana wa michezo. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Asante.
Mimi binafsi sikutegemea kama mngeweza kuja leo kwenye tawi la hapa Kimara Stopover kufanya coverage ya uuzaji wa tiketi. Mwingine angekwambia hii sio content bwana, lakini sasa kama mwenezi yupo maana yake si ndio content yenyewe.
Si kitu. Nakubali.
Unataka nini hapo? Huwezi kuondoka hivi hivi, lazima utambulia tu chochote kile.
Upewe nini?
Kwa hiyo niwapongeze na pia tunawashukuru kwa kuweza kuja na kuambatana na sisi tuweze kuwajuza wanayanga nini kinafanyika hapa Kimara Stopover.
Nimezipokea pongezi mwenezi. Tiketi zimeanza kuuzwa hapa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika tarehe 26, kama takwimu zimekaa sawa.
Yes.
Hichi kinachofanyika hapa ni sehemu ya hamasa zimekwisha kuanza, ama na michezo ambao au mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajaanza kununua tiketi, na kipi cha kuwaambia?
Kinachofanyika hapa ni uuzaji wa tiketi. Tiketi tumekwisha tangaza viingilio na tumekwisha anza kuuza, na tunachokifanya kwa sasa hivi tumezigawanya hamasa zetu kwenye sehemu mbili. Kuna zile hamasa za utatoa utoi za kutengeneza awareness kwa ajili ya mechi, alafu kuna uuzaji wa tiketi. Uuzaji wa tiketi tunaokwenda nao ni wa tofauti. Tunachokifanya, matawi ambayo yana mashabiki au wanachama ambao wanataka kununua tiketi kwa jumla, kwa maana wana wanachama au watu wanaotaka kununua tiketi 100, wanatupigia simu sisi, tunakwenda na mashine tunawahudumia hapo. Kwa kama unavyoona Kimara Stopover walitupigia simu wakasema sisi tunao wa mashabiki wetu wa Yanga wanahitaji kununua tiketi, wapo zaidi ya 100 na kuendelea. Kwa hiyo tunaomba mwenezi uje. Kwa hiyo na sisi tukasema basi ngoja tufanyeje, twende tukawahudumie. Kwa hiyo zoezi hili limekwisha anza, na hii tunaondoka kwenye ule utamaduni wa kununua tiketi siku moja au siku ya mchezo.
Uwanjani nje pale purukushani
Imagine leo ni tarehe 10 na ngapi leo? 18, 17.
17.
Lakini mchezo ni tarehe 26. Sisi tumekwisha anza kuuza tiketi. Ni kwa sababu hata ukitazama tarehe 26 bado hatujafika mwisho wa mwezi, kwa maana watu hawajapokea fedha, lakini vile vile inakuwa ni Jumanne, ni siku ya kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuanza mapema uuzaji wa tiketi ili mtu asije akaona uzito kwenye kununua tiketi. Lengo ni kuhakikisha uwanja unajaa, kwa sababu mwisho wa siku lazima Al Hilal pale kwa Mkapa aumie, apasuke. Na uzuri ni kwamba wanayanga sasa hivi wana hamu ya kumuona mwalimu mpya, pira la Kijerumani, pira la kigaidi.
Kabisa.
Wanasema wenyewe Mjerumani haya kama anakufa basi anafia na tai shingoni. Kwa hiyo maana yake hii Ebola afe nayo.
Yaani kuliko aivue bora afe nayo.
Kwa hiyo maana yake hii ni kwamba huyu Mjerumani aliyekuja ana shughuli nzito sana. Watu kuna mpira fulani walikuwa wameumiss. Si umeelewa?
Mpira gani?
Push to start ilikuwa imekuwa missed kwa Tanzania. Sasa inarudi na lile pira la Bundesliga linarudi. Kwa hiyo watu wana hamu na kiu ya kumuona mwalimu anawezaje kuingia kwenye mchezo kama huo na kuweza kuwapa matokeo wanayanga. Ndio maana umeona sasa uhitaji wa tiketi umekuwa ni mkubwa na watu wameanza kununua mapema.
Huu ndio utofauti wa Young Africans Sports Club na vilabu vingine. Wengine wanasubiria mpaka siku ya mechi ndio waweze kufanyaje kununua tiketi, lakini sisi tumeanza leo tarehe 17 kama ambavyo umesema kuelekea mchezo, na tutauza kila siku. Sasa itakapofika tarehe 20 ndio tunazindua uzinduzi rasmi wa hamasa yetu kuelekea mchezo huo. Sasa hivi tunakwenda kuuza tiketi zetu kimkakati. Kimya kimya tunaweka mawakala wetu, tunauza tiketi zetu. Tutakapofika sasa kwenye tarehe 20 tuki kick off zile hamasa, ndio utaona sasa zile purukushani zetu zile unazozijua za utatoa utoi. Naam.
Twende kwenye utatoa utoe kutengeneza awareness ya mchezo hapo.
Wewe unataka kujua nini hapa? Tuna msiba Diego.
Umenielewa lakini?
Huwezi ukataka kuongea vitu vingi wakati nchi saizi ipo katika maombolezo.
Kabisa kabisa.
Mechi ile bado ile tukisema tuijadili saizi, maana yake wanasema ina maana mwenezi haoni kama kuna msiba huku, umeona eh? Haoni kama kuna watu.
Tuwape pole kwanza watu wote ambao pia wamefiwa, wamepata majeraha kwa namna moja au nyingine.
Yes. Ni kweli ni Watanzania wenzetu wapambanaji wa Kariakoo ambao imewatokea ajali wakiwa kwenye shughuli zao za utafutaji. Sisi kama Watanzania tunapaswa kuungana nao kwa ajili ya kuwafariji, kuwapa pole kwa familia ambazo zimepatwa na msiba na wale ambao wamepata majeruhi, basi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kurecover na kurudi katika mapambano ya kutafuta maisha. Umeelewa? Lakini sisi kama Yanga tulitoa taarifa rasmi ya kutoa pole. Kwa hiyo tunaungana nao na ndio maana unaona hata mimi interview yangu kidogo imepoa kwa sababu hutaki kupiga zile utatoa utoi wakati nchi ipo katika mjongeo huo wa kutoa pole za hapa na pale. Lakini kiuhalisia ni kwamba mechi ya tarehe 26 tutaizungumza zaidi tarehe 20. Kwa hiyo mimi ningekuomba Diego, tarehe 20 tuizungumzie game vizuri, lakini nimekupa leo kwamba Watanzania wajiandae kuona pira la Kijerumani, pira la Bundesliga, ile push to start wataiona tarehe 26. Hiyo haina mjadala, tumejipanga na uzuri ni kwamba group stage ni calculation tu. Ukipiga hesabu zako vizuri unatoboa, na sisi tushazipiga hesabu zetu vizuri, tushajua wapi twende, tupitie wapi, tunatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuingie robo finali, Mwenyezi Mungu akipenda, tuweke tuseme inshallah.
Amina.
Lakini umfikishie Mpenja kwamba wakati tunacheza na mtani wetu kwenye mechi ya Kijiri
Ndio kijira alijifunga.
ile, yule mwenzake alitangaza nani ile mechi ile? Mzinga.
Ghalib Simba.
Garibu Mzinga alitangaza ile mechi kwamba Simba wanajiweka wenyewe hapa. Umeelewa? Alitumia hilo neno. Sasa mimi nilitamani kusikia kwamba Simba wamejifunga wenyewe, lakini Simba wanajiweka wenyewe. Sasa nataka Mpenja yeye, kwa sababu hii ni TV yake, aende akatutafsirie alivyosema ile Simba wanajiweka wenyewe walimaanisha nini?
Sio kama tumtafute Ghalib mwenyewe atuambie. Simba kajiwekaje?
Hii si ni Mpenja TV.
Lakini alitangaza Ghalib
Alitangaza basi sawa. Tumtafute Garibu tumuulize aliposema Simba najiweka wenyewe hapa alimaanisha nini? Na kama hiyo maana tukiielewa basi tunaweza tuka-apply tarehe 26.
tarehe 26. Kwa hiyo wale Ahli wanaweza wakajiweka wenyewe.
Sasa hiyo tusubiri tarehe 26 kwa sasa. Acha kwanza haya mambo ya naniu yaweze kupita. Mimi next tupo tutaonana, lakini all in all mimi naendelea tena kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa kuweza kuja. Mmeanza kuona tiketi zinauzwa tarehe 20, tarehe 17 leo. Sio siku mnaona uwanja umejaa mnashangaa. Jumanne mnasema oh, vipi mbona hawa wamejaza Jumanne watu wajaenda kazini? No. Hiyo ni mechi ambayo Yanga inacheza ikiwa inawakilisha nchi. Na Yanga ndo klabu ambayo kwa sasa hivi inategemewa kwenye michuano ya kimataifa kwamba ina advantage ya kuweza kufika mbali. Yaani unaweza ukaiwekea dhamana ya kufika mbali. Kwa hiyo hata mtu akisema aruhusu mfanyakazi wake kwenye siku hiyo ya Jumanne kutoka mapema na kwenda uwanjani, manake anakuwa ameisaidia Yanga kwa namna moja au nyingine kwenye upande wa watazamaji. Kwa hiyo tunaomba hata mashirika watakapoweza basi waruhusu wafanyakazi wao waweze siku hiyo ya Jumanne, ikiwezekana watoke mapema basi waje wao, kwa sababu mechi ni saa 10. Mechi ikishakuwa saa 10 alafu Jumanne, maana lazima tutumie kidogo mkakati wa kuweza kujaza ule uwanja, na mkakati namba 1 ndio huo wa kuuza tiketi mapema.
Mwenezi, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Enjoy. Huyu ni Jimmy Kindoki, mwenezi wa Young Africans, ambaye anaongoza tukio la kuuza tiketi hapa Kimara Stopover kwenye tawi la Young Africans mapema leo tarehe 17 kuelekea tarehe 26 kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mwenyeji ni Yanga, mgeni ni Ahly kutokea nchini Sudan.